Baadhi ya wanachama wa Chama Cha Mapinduzi CCM katika Mtaa wa Viwandani kata ya Unga Limited jijini Arusha wametishia kutompa kura za ndio mgombea wa uenyekiti wa mtaa huo kupitia chama hicho endapo aliyeshinda kura za maoni hatawekwa kama mgombea katika nafasi hiyo. Wanachama hao wakizungumza na GADI TV mara baada ya kuandamana kwenda kwenye ofisi za chama hicho wilaya ya Arusha mjini, wamesema wanashinikiza ndugu Rasuli Mshana ambaye alishinda kura za maoni ndani ya chama hicho jina lake lirudishwe ili aweze kugombea nafasi hiyo kutokana na kuwa ni mtu anayekubalika zaidi kwa wananchi. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Jambo lililonisikitisha ni kwamba baada ya uchaguzi amepata kura 80 na mpinzani 40 na. Sasa tunashangaa ilipokuja huku wilayani jina la Mshana limekatwa, na wakati ndio tunamhitaji yeye na tunamfahamu. Huyo kijana ni amekuja juzi juzi tu, wala hana mwaka.
Ametoka Chadema.
Anatoka Chadema anakuja anapigania, amekuja na hela zake kuwadanganya danganya watu, kuwapapa hela basi. Lakini pamoja na hayo akapata kura 40, Mshana amepata 80 na. Sasa kitu kilichofanya hiyo jina likatwe ni nini? Lakini sasa yule hata akiwekwa hata mipaka ya hicho kijiji hajui huyo kijana.
Hakijui huyu anayetaka kuletwa, hajui hata mtaa.
Hajui hata hapa ni wapi, hapa ni wapi. Amekuja juzi juzi tu. Ametoka kwenye chama kingine akajiingiza huko, akatumia hela zake kuwapa watu hela na nini na nini, akachaguliwa ndio akapata hizo kura 40.
Kelele za wananchi wanasema kwamba wasiporudishiwa mwenyekiti wao wataenda upande wa pili, watarudisha kadi zao za CCM. Sisi ni wanachama wa CCM, tunakipenda chama chetu na hatutaki hicho kitu kitokee. Walompitisha wao, huyo ni wa kwao, huyo ni wa kwao, na sisi hatutajishughulisha kwa lolote ule mtaa wa Viwandani.
Fanya majungu mengi, kuandika mabarua huko kule wilayani, huyu mtu ashirikiana na viongozi, hashirikiana na mabalozi. Hilo likasababisha wale wakapokea majungu baada ya kuchunguza ukweli, wakijua kwamba kamati za siasa za tawi ndio zinakalia mambo kama hayo, kama kuna majungu, kama kuna tatizo gani, na kumaliza. Lakini naona waliridhika nao, wakaamua kuniondoa. Mambo hayo waliyofanya sio mazuri, kwa sababu kama wanaweza wakafanyia kazi majungu, ni maana kwamba wanaweza kuharibu uchaguzi wa diwani, mbunge na rais, kwa sababu haya majungu majungu yanapandikiza watu chuki, wanakuwa na chuki. Hasa kama hivyo watu wanaandamana, wanaenda ovyo ovyo. Kama sio vile ni mimi nimekuwa na roho ngumu nikaamua nisifuatane na wakati wa vitu kama hivyo, vingeweza vikaleta shida. Sasa hawa watu hasira zao walizokuwa nazo ni maana kwamba wanakwenda kuharibu uchaguzi kuanzia diwani, mbunge na rais, kulingana na mambo ya majungu majungu kama hiyo. Mimi ningeomba kama inawezekana wafuatilie mambo badala ya kuamua tu kuyapokea na kuyafanyia kazi, kwa sababu watu walioko mtaani wana majungu mengi mno. Sasa wanapokuwa na majungu, kama hawawezi kuyafuatilia kwa ukaribu, wataendelea kujenga chuki na jamii, alafu watasababisha madhara kwenye uchaguzi ujao.
Mimi siwezi nikasema kwamba hawanipendi au hawanihitaji, kwa sababu wangekuwa watu hawanihitaji wasingenipigia kura na kunichagua mimi. Hao ambao wanasema hawanihitaji ni wale ambao hawajanipigia kura mimi. Na watu wote hawezi wakakupenda watu wote au hawezi wakakuchukia watu wote.
Chama hiki hakitishiwi. Chama hiki hakitishiwi. Hiki chama ni kikubwa kuliko yoyote. Hiki chama kikubwa kuliko yoyote. Sisi tunafuata katiba yetu ya chama, taratibu zetu za chama, tunafuata vikao ambavyo vimepewa nguvu ya kikatiba na kikanuni. Na ni wakati wote. Lakini nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari, wanachama wetu sio mara ya kwanza kushiriki uchaguzi, na unajua tangia mwaka 1961 chama hiki kimeendelea kuwa chama kiongozi. Maana yake wameshapitia chaguzi za kura za maoni nyingi, wanajua taratibu za kufuata katika kupata kile ambacho ndani kinaweza kawa kinamridhisha.